Asubuhi ya leo nataka tuangalie maandiko, kitabu ni cha Ezekiel. Ezekieli kifungu chake ni cha pili. In the book of Ezekiel, the book of Ezekiel chapter 2, as from verse 1. Hivi ndivyo maandiko inasema ya kwamba akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami akaniambia, mwanadamu, nakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu. Naam, hata hivi leo, na wana hao wana nyuso zisizo za haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba watasikia. Maana ndiyo nyumba ya kusikia, maana ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii alikuwa pamoja nao. Mstari wa 6, kitabu cha Ezekiel chapter 2. Na wewe mwanadamu, usiwaogope hao, wala usiyaogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma hii pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya ingi. Usiyaogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, ajapokuwa ni nyumba yenye kuasi, nao utawaambia maneno yangu, kwamba watasikia ama wataki kusikia, maana hao wanaasi sana. Bwana nibariki neno lako. Mahali tumesoma kitabu cha Ezekieli, kifungu chake ni cha pili, mstari wake wa kwanza kuelekea mstari wa 9. Maandiko inasema ya kwamba na Roho wa Bwana akasema nami akasema, he mwanadamu, simama nikutume kwa wana wa Israeli, ya kwamba watasikia au la hawatasikia, lakini fikisha ujumbe, kwa sababu ndiyo nyumba ya uasi, na nyuso zao ni ngumu, na maneno yao ni makali. Uwaambie kwamba watasikia ama hawatasikia, lakini kama watasikia ama hawatasikia, hiyo sio kazi yako. Maandiko inasema usiyaogope maneno yao, maana nyuso zao ni kali na maneno yao ni makali. Na imekuwa makali kwa sababu gani? Maana ndiyo nyumba ya uasi, walioasi tangu siku za baba zao hata walio hii ni waasi. Biblia inasema ya kwamba tena waambie ya kwamba wabadilike ama watabadilika. Asubuhi ya leo ukisoma the whole chapter inaongelelea kuhusu wana wa Israeli walipomuasi Mungu na kukimbilia kushikana na miungu za wageni. Walipoasi na wakashikana na miungu za kutengeneza, walipoasi Mungu na wakashikamana na kutengeneza madamu, wakatengeneza vitu vya kuchonga, na hivyo ile jambo likamkasirisha Mungu, ile jambo machukizo yake yakawa ni makubwa, na ikawa walipoambiwa wabadilike hawakusikia. Biblia inasema walipoambiwa hawakujali, walipoambiwa hawakutilia maanani. Wana wa Israeli walipokuwa wamekwisha kuasi, Biblia inasema ya kwamba Roho Wa Bwana akasema na nabii katika nchi, akamwambia, leo hii nitakutuma juu ya nyumba ya Israeli, ukawaambie kwamba maasi yao yananifikia, ukawaambie dhambi zao zinanifikia, na hivyo mambo haya hayanipendezi, mnaoyatenda hayanipendezi, mnayoongea. Maana Biblia inasema maneno yao ni makali, kumaanisha ya kwamba walipoambiwa walisema nao, waliambiwa na wao wakasema, yaani wakiambiwa pia wanasema. Maandiko inasema hiyo ndiyo nyumba ya uasi kutoka siku za baba yao, na nilikukumbusha ya kwamba wamekuwa waasi namna gani kutoka siku za baba yao. Wamekuwa waasi kwa sababu walipokuwa wakitoka Misri, Mungu aliwaamuru ya kwamba mtakapoenda katika nchi awapayo Bwana, msisikane na wenyeji, msisikane na watu wa dunia ile, msisikane na watu wa nchi ile, kwa sababu Mungu alijua watu wa nchi ile wanapenda ibada za sanamu. Hivyo asubuhi ya leo nimetuma kwako upendo. Wewe ni Israeli wa leo, wewe ni Yakobo wa leo, wewe ni Mwisraeli wa leo. Nimetuma kwako ya kwamba lisikie neno la Bwana, maana neno la Bwana limetuambia, waambie kwamba watasikia ama watasikia, lakini kuna majira watajua kwamba kuna mtu alihubiri asubuhi. Waambie kwamba watakubali kama wataacha uchawi, kama wataacha na wizi, kama wataacha na ukahaba, kama watasikia waambie, lakini kama watasikia, siku moja watajua ya kwamba nabii alikuwa kwao. Asubuhi ya leo nimekuja kwa uwanja huu kusema ya kwamba inapendeza sana wakati mwanadamu unayefanya upango na Kristo, inapendeza sana my brother, my sister, wakati unapotengenezwa na Kristo inafurahisha Mungu. Biblia inasema wakati uasi ulipofika mbinguni, maana watu walipenda kila aina ya anasa, maana wanadamu walipenda kila aina za raha za duniani na wala hawakujali. Hivyo asubuhi ya leo ninakualika katika neema hii, anza kujali, don't be careless. Wacha kuwa kama mtu asiyejali, anza kuangalia majira, uone nyakati zimesonga. Angalia majira, uone muda umeenda. Angalia majira, uone umekaa pale sana. Angalia uone wewe umekuwa mwenye dhambi, umekaa kwa dhambi. Wengine wetu walitoka nyumbani kama wametibiwa, wakaambiwa ukienda kule hii itakutetea, weka hii kwa wallet, weka hii kwa mfuko, weka hii utakapoenda kazi, shika shika hii kwa mfuko. Ukienda kazini, enda ukiwa umelamba hii. Wengine wamepewa na mafuta, wakaambiwa ukienda kazini, enda ukiwa umejipaka hii. Asubuhi ya leo nimekuja nikuambie, afadhali jipake Yesu. Ukijipaka damu ya Yesu hautaibika. Ukijipaka damu ya Yesu utaonewa wema. Unapoonewa wema na Kristo, kwa Yesu kuna msamaha. Unaposhikamana Yesu, wacha kuwa muasi, wacha kufanya shingo lako ngumu. Geukia Kristo asubuhi ya leo, geukia Kristo abadilishe maisha, geukia Kristo abadilishe familia, geukia Kristo aondoe laana, geukia Kristo aondoe hiyo makesi, geukia Kristo aondoe hiyo lawama. Wengine kwa sababu ya uasi wamejipata kwa mikono isiyostahili. Iko asubuhi ya leo unayenisikiza, usifanye kuwa mgumu, usijifanye mjuaji. Wako wasomi na wanapitia mashida, wako wajanja na wanapitia mashida. Iko asubuhi ya leo unangojea nini?
Huko nje wako umbwa, kuna wa kusaga meno huko nje. Hivyo toka huko, njoo kwa Kristo, wacha kuwa muasi. Kuna adhabu, kuna adhabu ya waasi, watu wanaokataa Kristo. Kuna hukumu. Epuka hukumu ya milele, epuka hukumu ya mauti, epuka hukumu. Njoo kwa Kristo asubuhi ya leo, njoo kwa Kristo. Wachana dini yetu, wachana kanisa yetu, toka huko. Dini ya kweli, kanisa la kweli ni Yesu Kristo. Toka huko, umebebeshwa misalaba, umebebeshwa vitu shingoni, wengine mikononi. Oh my brother, toka huko, ingia kwa Kristo. Yesu, oh my God, Yesu sio gunia eti utashindaga umebeba. Hapana, Yesu sio simu ama wallet eti itashinda kwa mfuko. Once unapomkubali Yesu, anaingia kwa moyo wako, anabadilisha. Neno la Bwana asubuhi ya leo inaniambia kwamba niambie watu wa Pipeline ya kwamba wamkubali Yesu na kwamba watasikia ama watakataa. It's none of my business. Lakini nachotaka nikuambie, badilisha mwenendo, badilisha hiyo, wachana na hiyo tabia yako, wachana nayo, wachana hiyo njia umekuwa ukipitia, wachana na hiyo tabia, toka huko ya kuroga watu, ya kuwekea watu mikosi, toka huko ya kufinyilia watu, toka huko, ingia kwa Yesu. Kwa Yesu kuna raha, kuna kuwekwa huru. Anasema ya kwamba njooni nyinyi nyote munaosumbuka na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Hiyo mizigo mizito imekulemea, my brother, my sister. Kuna wengine high blood pressure inawasumbua. I want to tell you, asubuhi ya leo Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anakomboa. Oh my God, Yesu anafungua, Yesu anaweka huru. Asubuhi ya leo, amini Yesu wa pekee, amini Yesu, amini Yesu. Wacha kuaminia watu, amini Yesu. Wacha kuangalia watu, amini Yesu, amini Yesu wa pekee. Yesu wa Nazareti anaokoa, anakomboa, anaweka huru, anafungua walionewa, waliosetwa. Yesu anaokoa kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo, unaamini nini? Umebeba nini? Unaangalia wapi? Ama mambo ikiwa magumu, unapiga simu nyumbani, eti unajua soso, kuna mahali hapa nimeona mambo haiendi vizuri, eti nimeona nitafutwa. Wewe ndio ufutwe saa hii, maana hauwezi tunyanyasa na uganga wa kwenu, hauwezi tufinyilia na uchawi wa kwenu, nitakuvuruga. Maana sisi tunategemea Mungu, ndiye anatufanya tuishi, anafanya maisha yetu kuwa vile ilivyo. Hivyo asubuhi ya leo, my brother, my sister, toa imani yako kwa watu. Biblia inasema alaaniwe anayemtegemea mwanadamu. Eti ulienda ukaambiwa ukiamka asubuhi hiyo pikipiki yako ipake hii marashi na utapata customer. That is nonsense. Paka Yesu, amuka na Yesu, tembea na Yesu, ishi na Yesu. Tumekuwa na wengi kwenye hii kiwanja ya wanabodaboda, lakini wamepotea wakatuacha. Tumekuwa na wengi tena tuliowapenda na kuwadhamini, lakini hawapo leo. Lakini asubuhi ya leo, my brother, my sister, Yesu ndiyo msaada, Yesu ndiyo wa kweli, vingine vyote vina mwisho. Angalia Yesu, angalia Yesu, angalia milimani, angalia Yesu. Na andiko inauliza eti niliangalia na milimani, msaada wangu utoke wapi?
Ina maana asubuhi ya leo unaangalia pesa, unaangalia matajiri, unaangalia watu wa ukoo, unaangalia senior members of the family. Msaada utatoka wapi? Nimekuja nikuambie msaada wako uko katika Kristo. Msaada wako utatoka kwa Jehova. Msaada wako uko na Yesu. Asubuhi ya leo unayoyawaza, unayoyafikiria, yaweke kwa Yesu, naye asubuhi ya leo atakujalia milango yako, ataifungua vilivyovikwama, atakusaidia asubuhi ya leo. My brother, my sister, angalia msalabani. Maandiko inaniambia in the book of Corinthians ya kwamba, oh my God, injili ya msalaba ni ujinga kwa wanaopotea, lakini nguvu yetu tunaomwamini. Asubuhi ya leo, fanya nguvu yako kuwa ni Kristo, fanya nguvu yako kuwa ni Yesu, fanya nguvu yako kuwa ni Mwokozi, fanya nguvu yako kuwa ni Ebeneza. Wacha kutegemea nguvu za dunia, ziko na mwisho, ziko na expiring day. Oh, nguvu za dunia zikishikuliwa zinapotea. Hivyo asubuhi ya leo, siwaamini Kristo. Neno imetuambia mali tumesoma in the book of Ezekiel chapter 2 verse 1 mpaka mstari wa 9. Neno imesema kwamba ambia watu wangu kwamba watasikia ama hawatasikia, kwa sababu wao wamekuwa nchi ya uasi, wamekuwa watu wa kuasi, wamekuwa very rebellious, wamekuwa generation ya rebellion, ya kwamba wao they do whatever they want, they say whatever they want to say without minding anything. Asubuhi ya leo unasema sijali, maisha ni yangu. We know maisha ni yako, lakini wewe huoni unatupaka uchafu. Hatujali kweli ya kwamba maisha ni yako, lakini hauoni kwamba unatukosea, hauoni unatukosesha. Asubuhi ya leo neno la Bwana inatuambia, ambia wana wa Pipeline kama watasikia hizo nyuso ngumu zitasikia ama zitasikia, maana wamesema ndiyo nyumba ya uasi. My brother, my sister, toka kwenye uasi, wacha kuishi kama wengine, wacha kuishi kama fulani, ishi maisha yako, angalia maisha yako na Kristo, wacha kuangalia other people's lifestyle, wacha kuishi kama fulani, ishi kama wewe, ishi maisha yako, jivunie Yesu, jivunie Kristo, jivunie ukombozi, jivunie wokovu, jivunie kwamba jina lako litaandikwa katika kitabu cha uzima. Jivunie kwamba umeokoka, jivunie Yesu. Wacha kujivunia boyfriend, wacha kujivunia wanaume wenyewe, wacha kujivunia mipango ya kando. Wewe umerogwa. Jivunie Yesu, jivunie Yesu, jivunie Yesu. Wacha kujivunia kazi ya muhindi, atakufuta. Jivunie Yesu, jivunie wokovu, jivunie uzima wa milele, jivunie kwamba jina lako limeandikwa kwa kitabu cha uzima. Wacha kujivunia vile unaamuka mapema ukikimbia kazi ya kuandikwa. Hapana, jivunie Kristo, maana kwa Yesu kuna tumaini, kwa Yesu kuna kufanya upya, kwa Yesu kuna neema, kwa Yesu kuna kibali. Asubuhi ya leo, my brother, my sister, unajivunia nini? Nimekualika leo, njoo kwa Yesu, jivunie Kristo, jivunie Yesu. Yeye ni wa milele, habadiliki, habadilishwi na majira, hachaguliwangi na watu. Yeye ni Bwana wa mabwana. Oh my God, umekaa huko nje ukaona mambo haiwezekani. Yeye ni Bwana mabwana, na kwake yote yanawezekana. Asubuhi ya leo, angalia Kristo, angalia msalabani, angalia Yesu, kuja kwa Yesu Amesema ukisikia neno hili usifanye moyo mgumu, usifanye moyo mgumu, usikunje uso, usikunje uso, usikunje uso, eti useme tumezoea wahubiri, mimi sizoeleki, mama sijazoea Mungu, Mungu ninayekuhubiria sijamzoea. Hivyo asubuhi ya leo unaangalia wapi? Angalia Yesu atakusaidia, angalia Yesu atakufungua, anaponya magonjwa, anaweka huru waliosema katika jina la Yesu, anafungua waliofinyika. Asubuhi ya leo wengine tumekazana kutafuta vya ulimwenguni, lakini niulize, jambo aliweza kusaidia. Maandiko inasema wengi wameamka asubuhi na mapema na kurudi jioni wakiwa late. Mtu aliamka saa 10 ili kwenda kutafuta pesa na anarudi kwa nyumba saa 5 usiku. Biblia inasema mwanadamu pasipo Mungu hawezi jiongeza chochote. Mwanadamu pasipo Mungu unajilisha upepo. Mwanadamu pasipo Mungu unafanya kazi ya bure. Mwanadamu pasipo Mungu unafanya kazi ya bure, unang'ang'ana bure. Biblia inasema wanaoamka asubuhi sana na kurudi nyumbani late wanajilisha upepo. My brother, my sister, unaweza amka masaa ya kawaida ukarudi kwa nyumba masaa ya kawaida na maisha yako yakawa mazuri. It's not a must. Let me tell you something. Bidii ya mwanadamu haina mahali inaonekana katika Mungu. Mwanadamu ni kuambia ya kwamba Mungu hahitaji msaada wako ili akusaidie. Mungu hahitaji umsaidie ili akusaidie. Na wanaosema eti Mungu anasaidianga wanaojisaidia, hiyo ni uganga imekomaa. Toka huko. Mungu hahitaji msaada wa mwanadamu ili kumsaidia. Mungu anataka availability. May you avail yourself. Uone Mungu akionekana. May you avail your life. Na uone Mungu akiingilia. Mungu hahitaji bidii yako ili akutendee. Mungu hahitaji bidii yako ili akubariki. Anahitaji your availability. May you avail yourself today. May you avail your life today. May you avail yourself. Na uone Mungu akitenda, ukajitokeze, ukajiweke tayari, maana Mungu hahitaji umwambie kwamba angalia bidii yangu, nimeamuka mapema, nimeamuka hivi, nimefanya hivi. Hapana, Mungu hahitaji masomo ili akusaidie. Mungu anahitaji wewe ukasimame. Mungu anahitaji wewe ukajitokeze, useme hivi leo nimesikia Injili na itabadilika. Ukasema ya kwamba leo hii nimesikia Injili na nitaokoka, nitaacha uwizi, nitaacha uzinzi, nitaachana. Kuna wengine wanatembea wako na wanawake kila kona Pipeline, wako na my boyfriend kila kona Nairobi, na bado wanasema eti Mungu anakubariki, Mungu anakubariki wakati una boyfriend 10, wakati una girlfriend kila kona. Wewe umelaaniwa, wewe toka kwa hiyo, njoo kwa Yesu, usiwe muasi, bali tumesoma neno imeniambia niseme na wana wa Israeli, na wana wa Israeli ni wewe na mimi, ya kwamba utasikia ama utasikia. Oh my brother, ukisikia neno hili, Roho wa Bwana alilolizungumza kwa wana wa nchi, ya kwamba kama watu watakaosikia wana wa Israeli watabadilika, waache dhambi, waache shetani na kuja kwa Yesu, atawabadilisha, ataweka salama. Neno la Bwana kitabu ni cha Isaya 49 inasema ameyaandika majina vitangani mwa mikono yake wale wanaompenda, wale wanaomkubali. Asubuhi ya leo Kuna wale walioitikia kuingia kanisani lakini bado hawajakubaliana naye. Asubuhi ya leo ninakualika, kubaliana na Yesu, kubaliana na Yesu, tembea na Yesu, kubaliana na Yesu, kubali wokovu. Ni Yesu pekee, na Yesu pekee. Na neno inaniambia ya kwamba vitu vyote vinavyoishi vinaishi kwa sababu ya Mungu. Wewe unaishi kwa sababu ya nani? Hivyo unavyoamka unaishi kwa sababu ya nani? Usifanye moyo wako mgumu, maana neno limeniambia kwamba watasikia ama watasikia, lakini siku moja watajua nabii alikuwako. Asubuhi ya leo, it might be ya kwamba unangojea nabii mkubwa. Inawezekana kuna wale manabii tunajua kwa TV, kuna wale tunaojua kwa makanisa yetu, lakini asubuhi ya leo nabii wa siku ni yule anayelifundisha neno la Bwana. Na asubuhi ya leo nimekuja kama nabii wa Bwana nikuambie, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu akuokoe, njoo uokolewe. Toka huko kwa giza, toka huko nyumba za kando kando, toka huko. Mungu akubariki na maisha mazuri, Mungu akubariki na ndoa nzuri, Mungu akubariki na kazi nzuri, Mungu akuheshimishe, Mungu akupatie neema, Mungu akupatie kibali, Mungu aondoe mikosi, Mungu aondoe laana. Asubuhi ya leo unaangalia nini? Unatazamia wapi? Asubuhi ya leo si uje kwa Yesu tu, si ukubali Yesu akuokoe, atasafisha dhambi zako. In the book of Isaiah chapter 6 inasema ya kwamba hata kama dhambi zako ni nyekundu kama bendera, njoo kwa Yesu naye ataziosha kuwa kama theluji. Unapokuja kwa Yesu, angalia historia yako. Wengine walikuwa wezi, wengine walikuwa walevi, wengine makoni mena, lakini wanapokuja kwa Yesu anasafisha na kuwa safi. Wengine ni makahaba, lakini unapokuja kwa Yesu anasafisha na kuwa safi. Wengine walikuwa magaidi, lakini walipokuja kwa Yesu akawasafisha na kuwa safi kama theluji. Asubuhi ya leo umekaa kwa dhambi, ukazoelea dhambi mpaka unajiuliza, mimi na hali yangu hii, mimi na maisha yangu haya, ninaweza badilika? Let me tell you something, haujakaa sana, haujafikisha miaka 100, uko bado 50, uko bado 30, uko bado 40. Hii inamaanisha bado unaweza badilika, unaweza anza fresh, you can start afresh. Unaweza badilika na uanze upya na Yesu. Unaweza badilisha na uanze salama na Kristo. Hivyo asubuhi ya leo, wherever you are getting us, let me invite you to the kingdom of God. Wacha nikualike kwenye ufalme wa milele usioharibika, hauna wafisadi, hauna wapinzani na wanainuka wale. Oh, katika jina la Yesu, njoo utegemee Kristo, njoo utegemee Yesu wa pekee katika jina la Yesu. Wengi tunajaribu kuendesha maisha pasipo na Mungu. Nimeona wengi, they are solving spiritual matters with academic. I want to tell you it can't work. Nimeona wengi wana approach challenge za maisha na mambo ya masomo. Let me tell you, masomo ni mazuri, lakini kuna mahali hayafiki. Let me tell you something. Nimeona wengi wanapitia majira mazito and they approach the situation na mambo ya kifamilia. Let me tell you something. Kuna mambo yamejiinua Ambayo hayasikii elimu. Kuna ufalme umejiinua ambayo hausikii mikutano ya wazee. Kuna mambo yamejiinua ambayo hayasikii kuambiwa. Let me tell you something. As you walk, unapotembea ukienda kazini, watu wametembea na takataka na wakafikiria ya kwamba eti ndio nzuri. Watu wanatembea asubuhi ya kwamba unaona kijana hajaoa na asubuhi yote ashapitia kwa wine and spirit, ameweka kitu kwa mfuko. Let me tell you something, hicho kitu unachokibeba kitakuwa. Asubuhi ya leo nimeona wengi, before mtu achukue chai kwanza akunywe, amebeba vitu zingine zinawekwa hapa kwa meno. Kitambo siku zetu hizo vitu ziliishi kubebwa na wazee na washosho wale wazee. Siku hizi hata vijana wamebeba takataka, sijui wanasema zinaitwa ndovu, sijui ni chape, sijui wanazika takataka. Vijana wamebeba, hata hao unaona wanatembea ziko kwa mfuko. Let me tell you something, hizo vitu umebeba unakula vitakuharibu. Wewe kula ugali sukuma, ishi vizuri, ishi miaka mingi. Wewe kula githeri, kula mokimo, ishi vizuri. Wachana hizo ndovu unakula, wachana hizo vitu. Asubuhi ni kijana, wewe ushaoa na ushaingia kwa kilabu, wewe uone unapoteza maono, uone maono inapotea asubuhi yote, eti uko na kanusu kwa mfuko, uone maono inapotea, uone unapoteza maisha. Asubuhi ya leo fanya mpango na Kristo, fanya maisha na Kristo. Oa, kaa na bibi yako vizuri, oa, olewa. Wewe msichana, waje kusema wanaume ni umbwa, wewe ulizana umbwa moja. Njoo kwa Yesu, toka kwa hizo tabia. Hayo ni mapepo yanayokuambia eti I don't want any mwanaume. Utaki mwanaume na unafanya uzinzi kila wiki. Wewe badilika, wacha hiyo tabia eti ya kwamba si lazima niolewe. Niko hapa nikuambia lazima uolewe, maana mwanamke aliumbwa aolewe, na mwanaume wewe hutaki kuoa, uliumbwa uoe ili dunia iongezeke, tukuwe na washirika. Wacha hiyo unafiki, unajifanya eti mimi nimeacha mambo ya wanaume na unafanya uzinzi hata kazini. Wacha hiyo tabia wewe, okoka, kimbilia kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, naye atakuokoa, atakukomboa, atakuepusha na mitego ya duniani kwa jina la Yesu. Unaangalia wapi? Unategemea nini? Unatumainia nini? Njoo mtumainie Kristo, na niko na imani asubuhi ya leo unapomwekea Kristo tumaini lako atakuokoa. Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu, kuabudiwa wewe ni Mungu Baba, unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba, unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba, kuabudiwa wewe ni Mungu Baba, unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba, unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba. Asubuhi ya leo nimekuja nikumbushe mtu ya kwamba vile kulivyokuwa kunatendeka siku za Nuhu, ya kwamba watu walikuwa wanafanya biashara wakiuza na kununua, watu walikuwa wakiamka kwenda kazi, kwenda masomo na kwenda kila mahali.
Hata hivyo ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja kwa Kristo. Hakuna jambo litasimama, kila kitu kitaendelea kawaida. Wanabiashara watakuwa wakifanya biashara zao, walio kazini watakuwa wanafanya kazi zao, lakini kuja kwa Yesu kuko karibu. Unaposikia sauti hii, neno la Bwana inasema wakati wa kuja kwa Yesu, neno la Bwana litahubiriwa kwa kila taifa. Hivi siku ya leo niulize, ni wapi neno la Bwana halijahubiriwa? Ukiingia kwa magari unapata wameandika Bible verse, kuna tustika wameandika pale, twingine tuko na Biblia zimeandikwa. Kwa saa hii TV ziko kila mahali zinahubiri Injili. Hivyo niulize asubuhi ya leo, kama Yesu atakuja wakati neno lake litakuwa limehubiriwa kwa kila taifa, saa hii ni nani bado hajasikia? Waislamu wamesikia, Wahindi wamesikia, kila kabila za watu wamesikia. Hivyo jio asubuhi ya leo unangojea nini? Yesu Kristo yuko karibu. Yesu Kristo ako mlangoni, anabisha. Usifanye moyo wako mgumu, maana Yesu Kristo ako kwa mlango, anakuja upesi na mshahara mkononi. Hivyo asubuhi ya leo niulize, Kristo akikuja leo, Yesu akikuja leo, utalipwa nini? Utalipwa ulevi, utalipwa uzinzi, utalipwa ukorofi, utalipwa wizi, utalipwa ukonmen? Hapana, Yesu yuko karibu na ako karibu na ujira, ako na mshahara mkononi. Yesu ako karibu, anabisha mlangoni, ameshikilia mshahara. Maandiko inaniambia in the book of Revelation ya kwamba in the last days, ya kwamba watu watainuka, waliozikwa mavumbini watainuka, waliokufa na wakafufuka watafufuka, watainuka. Maandiko inaniambia wengine watatembea kama vyombo vya heshima, lakini wengine watatembea kama watu wenye aibu. My brother, my sister, kama neno la Bwana limetuambia leo, usifanye moyo mgumu, maana nabii ametuma pipeline asema ya kwamba badilisha njia. Wacha kusema eti umechoka na makanisa. Wewe ni mganga wa kienyeji, wewe ni kuuliza, umezaliwa katika boma watu wanapigana, ndugu na ndugu hawezi kaa mahali pamoja, lakini hujawahi toka kwa hiyo familia ukasema mimi siiki kwa hii familia, bado uko pale. Babako si kwamba ni mzuri, mamako si kwamba ni mzuri, bado unavumiliana naye. Why today hauwezi vumilia kanisani? Why today hauwezi vumilia na wachungaji? Why today hauwezi vumilia kanisani? Eti ukiona watu wengi wakifanya unasema kama makanisa ndio haya, mimi sitaenda. Kwani dadako ni mzuri? Kwani ndugu unajua ndugu yako ni mwizi, na si mnakaa familia moja? Why today unasema ya kwamba kama washirika ndio hawa, kama kanisa ndio hizi, mimi sitaenda? Wewe uone uko na shida na kweli venye muko, mbona uoni kweli na unaona kanisani? Wewe badilika, wacha visingizio. Jaza hiyo ni njia za shetani na kukonifinzi na kukuweka kwa box. Njoo kwa Yesu. Biblia inatuambia hakuna kitu kitabadilika, kama vile ilikuwa wakati wa Nuhu, ilikuwa asubuhi ikawa jioni, hivyo hivyo ndivyo kutakuwa kuja kwa Kristo, ya kwamba kutakuwa asubuhi uende kazi, itakuwa jioni utoke kazi, lakini kuja kwa Yesu kuko karibu. My brother, my sister, usikuwe kabila ya waasi, toka kwa uasi, uje kwa Yesu naye atakuokoa. Yesu ni mwaminifu, Yesu ni mzuri, na siku zote abadilishi na watu, abadilishi na miradi za watu. Ufalme wa dunia unaweza badilika. Tukafanya election leo, baada Ya miaka 5 tukafanya election tena, lakini ufalme wa milele, ufalme wa Mungu ni wa milele na milele, hauchaguliwi na watu. Wanaweza weka upendeleo, ana washauri, wanaweza kuwa wa kabila fulani. Yesu ana washauri, anafanya maamuzi yake pekee. Hivyo asubuhi ya leo, wewe unatazamia wapi? Biblia inauliza, wakati misingi ya dunia itakapotikiswa, oh my brother, my sister, utafanya nini? Wakati misingi ya hiyo kazi yako itatikiswa, utafanya nini? Wakati misingi ya hiyo kazi itatikiswa, utafanya nini? Asubuhi ya leo, tazamia Jehova ya kwamba wakati misingi itatikiswa, utamtazamia Yesu. Wakati misingi itatikiswa, misingi ya uzima wako, misingi ya afya yako, wakati itatikiswa, utafanya nini? Angalia Kristo. Wakati misingi ya dunia itakapokuwa imeharibiwa, mwanadamu atategemea nini? Wengine wanasema nitakuwa nimesomesha watoto watanisaidia. Wengine wanasema unajua familia yetu imesoma, fulani atanipeleka ng'ambo. Wakati misingi ya dunia itatikiswa, wakati misingi ya afya yako itatikiswa, what will you do? Wakati misingi ya hiyo kazi unaenda itakapotikiswa, utafanya nini? My brother, my sister, asubuhi ya leo nimekuja nikuweke kwa mtaratibu ya kwamba wakati misingi ya dunia itakapotikiswa, mtazamie Yesu. Wakati misingi ya afya yako itatikiswa, angalia Kristo, angalia msalabani kwa umeokoka, weka tayari, maana Yesu yuko karibu. Weka maisha yako tayari, maana Yesu Kristo yuko karibu kurudi duniani. Anaweza rudi wakati wote. Tunaweza kuhubiri saa hii akarudi baadaye. Tunaweza tukaenda kazi saa hii akarudi baadaye. Hivyo asubuhi ya leo, katika moyo wako umeweka nini? Katika moyo wako umewaza nini? Katika mawazo yako unafikiria kuhusu nini? Wengine nafikiria vile watapiga wengine ujanja wa wapole na njia za ukora ukora. Wengine wanafikiria vile watapiga wengine ujanja ujanja wa wadhulumu. Biblia inasema kwamba Mungu anachukia vipimo vya adaa. Vipimo vya adaa ni vipimo isiyo sawa, ya kwamba wewe unauza sukari lakini ukipima kilo ifiki kilo. Mungu anachukia ya kwamba kama ni chuma inauzwa 500, wewe unataka kutuuzia 700. Vipimo vya adaa, na hivi ndivyo vinakula wengi hata katika familia. They do business, lakini biashara haingiani. Biashara yetu, unauza nguo, unajua nguo ni 500, lakini unasema ni 800. Hizo ni vipimo vya adaa. Unapoingiza vitu vya chukizo katika maisha yako, Mungu ni mwaminifu, na kuna mambo matatu duniani hauwezi yatagua. Kuna mambo matatu duniani huwezi yakayakosa. Jambo la kwanza, huwezi ukajidanganya mwenyewe. Jambo la pili, huwezi ukadanganya shetani. Na jambo la tatu, huwezi ukamdanganya Mungu. Hivyo asubuhi ya leo, wakati unapojua hii simu tunauza 600, lakini wanaambia mtu 1500, hivi huoni wewe unakaribisha shetani kwa moyo wako? Hivi wewe huoni? Unajua kufika pale Tanzania ni 50, unaambia mtu 150 ya nini? Huoni ni vipimo vya adaa wewe? Wewe si ukuwe mtu wa ukweli.
Kweli, maana Mungu anataka watu wa ukweli, watu wanaofanya biashara ya ukweli wanafanikiwa, watu wanaofanya kazi za ukweli wanafanikiwa. Biblia inasema ya kwamba ati wale wanaomtumikia Mungu biashara zao zinafanikiwa kuliko dhahabu iliyo safi. Asubuhi ya leo, jambo lolote unalolifanya, pia sana kutafuta mashauri ya Mungu. Kila unalolifanya, kila maamuzi unayoyaamua, fanya bidii uone makusudi ya Bwana yamekuwa. Hiyo interview unataka kwenda, tafuta makusudi ya Bwana. Wacha kutafuta mafuta ya waganga, ati jipake hiyo ukienda interview uende na uanguke wewe. Kama unajipaka mafuta ya waganga, enda na urudi nyumbani katika jina la Yesu. Maana biashara ya wale wanaomtumikia Mungu ni safi na wanafanikiwa kwa kila jambo. Asubuhi ya leo, fanya biashara itakayofanya ufanikiwe, na biashara inayofanya ufanikiwe inahusishwa na Kristo, inahusishwa na Yesu. Na asubuhi ya leo, wherever you will be, let the mercies of God zikufuate. Wacha huruma za Bwana zifuatane nawe, wacha neema ya Bwana ifuatane nawe katika jina la Yesu. My Father, my God, I thank you in this moment of the hour, Lord, asubuhi ya leo ya kwamba nimelifundisha neno lako masikioni pa uso wa nchi, nao nchi imesikia neno lako. My Father, my God, I pray ya kwamba may you heal the country. Bwana, ponya nchi, ponya mji wa Pipeline, ponya maisha ya watu wako. Kuna wale wamekusikiza hivyo, asubuhi ya leo ninawaombea neema, ninawaombea kibali, ninawaombea ushindi. Bwana, mizigo yao ukawafanyie wepesi katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo kuna watu Bwana wamelisikia neno lako Bwana, asubuhi ya leo neno lako inaniambia mahali neno lako linaposomwa unalifuatilia na kulitimiza. Hivyo asubuhi ya leo kuna mpita njia, kuna mtu kwa ploti amesikia, kuna mwanabiashara, kuna mwanabodaboda, kuna dereva, kuna makanga, kuna abiria, kuna polisi, kuna mwalimu, kuna mwanafunzi wamesikia neno lako asubuhi ya leo. Bwana, ukalifuatilie na kulitimiza kwa kusudi lako. My Father, my Redeemer, fuatilia neno lako ukalitimize kwa utukufu wa jina lako, na ni katika jina safi la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na kila mtu asema amina. Majina yangu najulikana kama Pastor Philip. Kanisa ni Worshipers of Jesus Ministry. Tuko pale, ukipita Quickmart unapanda kidogo, unapita Nursing Home, kuna kanisa kubwa liko pale. We are there chini ya mtumishi wa Mungu anaitwa Reverend Daniel Kioko. Tuko pale na tunaendelea vizuri. Karibu kanisani ukiweza, na Mungu akakujalie neema. Unapoenda kazini, unapoendelea na shughuli za siku, wacha ubarikiwe na Mungu, wacha utetewe na Mungu, wacha uone mkono wa Mungu, wacha huruma za Bwana zikaandamane nawe katika jina la Yesu Kristo. Wanaopitia majira magumu, wacha Bwana akawasaidie. Wanaopitia majira mazito, wacha mkono wa Bwana ukae upande wenu kwa utukufu wa jina la Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo. Kwa leo tunazamia pale, na Mungu apokee utukufu wote kwa jina la Yesu. Unastahili kuabudiwa wewe, Mungu Baba, kuabudiwa wewe,